DC wa Instagram Mwijaku ama Mwemba Burton ni moja kati ya watu ambao akiamua kuandika huwa anaandika point kubwa sana, na points nyingi huwa mimi nazikubali sana akiamua kuandika, lakini akiamua kuzungumza hapo kuna mawili, either zile points zikafichwa na pumba ambazo atazitamka au kukawa na point ndani ya pumba atakazozizungumza. Ni moja kati ya watu ambao wakifunua kinywa wanazungumza lolote, lakini akishika kalamu na kuandika ama akishika simu na kuandika huwa anaandika points nyingi sana. Most of the time maandishi ya mfuatilie Mwijaku, maandishi ya Mwijaku yamekuwa na mjengo mkubwa sana wa kifikra kuliko anayoyazungumza. Sasa moja kati ya kitu ambacho naweza nikampongeza ni ujumbe ambao aliuweka katika mtandao wa kijamii. Kwanza kumpongeza Harmonize, na amempongeza katika mambo makuu mawili. Moja, namna ambavyo amemsamehe Anjella. Nakumbuka jana nilikuletea moja kati ya taarifa ambayo inamuhusu Harmonize akimsamehe kabisa mwanadada Anjella kwa kile ambacho kimekuwa kikienea ama kilienea katika mitandao ya kijamii, kwa yeye Anjella sauti yake kuvuja na kumsema vibaya Konde, ambao kiuhalisia ilikuwa ni ya zamani, kabla hata yeye mwenyewe Anjella hajaanza kutoa projects zake. Sasa Harmonize aliweka kabisa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Insta story ambao una picha ya Anjella na kuandika wazi kabisa kwamba hakikisheni mnamuunga mkono, hakuna mtu ambaye amekamilika, endelea kupambana dada yangu, najivunia wewe. Aliandika kwa kimombo, maandishi yalisomeka hivi: make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, proud of you. Ni ujumbe ambao aliuandika. Sasa Mwijaku na alichukua ujumbe huo huo akaupost kupitia ukurasa wake wa Twitter na akaja kurepost Instagram huku akisema kwamba naam, maana halisi ya ukubwa ni kupokea yote, asante Konde. Na akaandika kwenye caption kwamba alafu anatokea mtu anamfananisha Harmonize na huyo mla madawa ya kulevya kutwa kununa nuna, akisemwa kidogo tu, tazama msanii mkubwa anavyopokea mambo ambayo watu wanamsema. Sasa watu wengi wakaja hapa, kwa mfano huyu akasema ila huyu dada kakosea sana jamani, watu hawana shukrani. Mwingine akasema mvuta bangi toka lini anakaa na kitu moyoni? Umeona, akawa anazungumza hapo, na maana hapa sasa tunafahamu ni vijembe tena vya huku na huku. Huyu mwingine akasema namshauri tu Harmonize pesa yake amsaidie binadamu mwingine, pesa yake atumie kujikuza peke yake, maana yake binadamu hana shukrani na asante ya punda ni mateke. Dash dash, Anjella akaweka tusi kubwa sana la Anjella, maana hautoenda popote. Sasa huyu tena naye anatamka laana kwa Anjella. Amesema, mwingine anasema nikiwaza Konde ndiye mtu hana shukrani kabisa. Sasa sidhani kama mnaweza mkamsifia katika hili. Huyu mwingine anasema yeye pia hana shukurani kwa Mwambino wa huyo, hayo huyaoni. Tukiachana na hilo, leo tena Mwijaku akawa ameweka posti nyingine ambayo inaonyesha dhahiri kabisa ni kwa kiasi gani amefurahishwa na Harmonize baada ya kubeba tuzo. Akasema hivi: hebu amkeni, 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 msisingizie mvua. Kidume Harmonize kapiga hat-trick huko African Entertainment Awards USA. Wezombi haujui mmekaa kimya kama mmechomwa sindano za UTI vile. Akaweka hapo, lakini pia akamtag Jembe ni Jembe na akamtagi Harmonize mwenyewe, alafu akatag na watu wengine ambao wanahusika. Huyu mwingine akasema mbavu zao wamejikausha kimya, Jembe ni Jembe akaweka alama ya fire. Mwingine akasema hongera Harmonize kwa kupata tuzo za mwenyekiti wa mtaa. Bongo bwana. Bongo watu wanajua kuvunja moyo. Yaani mtu amepata tuzo Marekani huko tena inahusiana na career ambayo yeye anaifanya, lakini mtu anakuja kucomment kwamba hongera kwa kupata tuzo ya mwenyekiti wa mtaa. So bado akaendelea, mwingine akasema hizi tuzo zinachekesha sana, eti msanii bora wa Afrika, akaweka alama ya kucheka. Mwingine akasema kwani nani kampigia kula au kajitengenezea? Sasa ni maswali ambayo mtu yeyote ambaye ana akili timamu na anafuatilia ulimwengu wa burudani sidhani kama anaweza kauliza swali kama hili kwamba ajitengenezee tuzo ambazo zinajulikana na zinafahamika vizuri kabisa. Mwingine anasema tuzo zenyewe hata hazijulikani popote pale, poleni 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 sana. Mwingine anasema hizi tuzo wanapewaga wakina nani? Maana Kwenye peji sijaona msanii mkubwa, nimeona wanaovuta shisha tu Marekani. Umeona sasa ni tuzo ambazo watu wanazizungumzia hivyo. Na mwingine anasema kiukweli najua kuna watu ambao watachukia, ila huo ndo uhalisia. Hongera, nami naungana nawe Mwijaku kwa sababu amestahili kijana. Mwingine akaja kukomenti hapo hapo chini kwamba hamna tuzo, ashinde MTV huko ndo tutamuona ni mwanaume, lakini hizi sio tuzo kabisa. Kwa nini nampa pongezi bwana Mwijaku? Ni kwa sababu ni mtu ambaye wakati mwingine of course tunafahamu kichwa chake, hiyo haina haja kueleza zaidi, kila mtu anamfahamu Mwijaku ni nani na akiamua kufanya jambo anafanya nini. Lakini kitu ambacho nimeamua kumpongeza na kumpa eko sana Mwamba ni kwamba akiamua kulisimamia jambo lake basi huwa anasimamia kisawasawa na anaamua kulitenda kadri ya vile ambavyo linahitajika. Na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, kwanza kwa kile ambacho amekisema kwa Harmonize na Anjella, ingawa ameongeza tena kwa sababu yeye naye hawezi kumsifia mtu mpaka ampondee mtu mwingine, hapo tu ndo anapofeli. Lakini ujumbe ungekaa vile vile katika kumsifia na kumpongeza Harmonize, nadhani inge sound poa sana na nadhani inge sound vizuri mno, kwa sababu Harmonize anastahili hicho. Si watu wote ambao anaweza akasemwa na akakubali, yani akakubaliana na hali na akabeba yote, ni wachache sana. Wengine hapo wange react, na ukizingatia fan base ya Harmonize mpaka saizi bado ana hasira na ule ujumbe wa Anjella, lakini yeye akasema asamee na watu waendelee kumsupport. Imagine ametuliza mioyo za watu wangapi wangapi wamerudi nyuma baada ya hasira walizokuwa nazo kutokana na hicho ambacho Anjella alikifanya. Wangapi wanaumia kuona ni kwa kiasi gani mtu amesaidiwa, amepewa support kubwa, lakini mwisho wa siku anakuja kufanya mambo haya ambayo ameyafanya. Ni wangapi walimchukulia Anjella kama dada, wangapi walimchukulia Anjella kama sehemu ya familia ya Konde Gang, lakini leo hii anaenda kuzungumza maneno kama hayo ambayo ameyazungumza. So ni wazi kabisa kwamba asilimia kubwa ya Konde Gang Farm ambao walichukizwa na kitendo cha Anjella, kwa vyovyote wanaweza kama wamerudisha moyo kupitia message moja tu ambayo Mwamba ameiandika ama kupitia ujumbe mdogo tu ambao Mwamba aliuandika. So alichokisema Mwijaku kuhusiana na Konde Gang, kuhusiana na Harmonize ni sahihi na Harmonize ana deserve kupewa pongezi. Nirejee kwenye hii tuzo bwana, maana naona watu wengi sana kwenye page ya Mwijaku wamedondosha comments zao wakizidharau hizi tuzo, na wengine wanasema hawazifahamu kabisa kwa sababu hata hazijulikani popote na hakuna msanii yoyote mkubwa ambaye ameonekana kushiriki katika tuzo hizi bwana. Na ukiuhalisia tunafahamu kabisa hizi tuzo za African Entertainment Awards zinazotolewa Marekani ni moja kati ya tuzo ambazo watu wengi wanaziheshimu na wanazipenda. Kwa mfano ukipita kwenye page yao washindi kuna akina P Square kama ni best group, lakini Harmonize pia kama ni best music video kupitia ile ngoma yake ya Single Again. Lakini pia kuna Burna Boy ameshinda. Sasa sijui mtu anataka msanii mkubwa kiasi gani. Burna Boy kuna tuzo ambao ameshinda pia na watu wengine kibao. Lakini pia sound check ya Harmonize imepostiwa katika tuzo hiyo na watu kibao ambao walitakiwa kushiriki katika tuzo hizo husika. So binafsi nampa pongezi kwa sababu ameongeza idadi ya tuzo katika kabati yake. Hatua TV with you everywhere.